Prof, labda
Tuna hospitali ya KCMC tuna bahati kwamba Mungu alitusaidia tukaweza kuweka mtambo mwaka jana mwezi wa kwanza. Tuliweka kinu cha kutengeneza oxygen ambacho kinatoa mitungi 400 kwa masaa 24. Kwa hiyo tukaona hili litatupeleka zaidi ya miaka 20 bila kuwa na shida ya oxygen, kwa sababu matumizi yetu by then yalikuwa kama mitungi 50 60 kwa siku. Lakini ilipofika mwezi wa tatu mwaka jana, wave ya kwanza ile ilikuja. Kwa hiyo tukaona umuhimu, lakini kiwanda kiliweza kuhimili. Lakini kwa sasa hivi kiwanda kimezidiwa, niseme kabisa. Kwa hiyo matumizi ni zaidi ya mitungi 400 kwa masaa 24. Kwa hiyo hali sio nzuri.
Prof, labda.
Kwa vitu mimi kwenye janga ambalo ni wave ya tatu limekuja kwa kasi, na tunaona wagonjwa wengi wanafika hospitalini sasa wakiwa kwenye hali sio nzuri, kwenye madhara wamepata madhara makubwa na kusababisha kupata labda kulazwa hospitalini, na wengi ni kweli wenye umri wengi ni kuanzia miaka 50 na kuendelea. Sasa kitu tunachoona ni kwamba mara chache sana kuona kijana chini ya miaka 30 amelazwa hospitalini. Hii ina maana kwamba vijana wanapata, lakini wanapata ugonjwa mdogo ambao wengine hata hawafahamu, hawatambui kwamba wana ugonjwa. Kwa hiyo kitu tunachoona ni kwamba vijana wanapata na wanaambukiza wazee. Kwa hiyo ni kama mkurugenzi wa hospitali kubwa, hospitali ya KCMC, natoa wito kwa wananchi, hasa vijana, kuhakikisha kwamba wanajikinga wasipate maambukizi, kwa sababu wao watajiona wako vizuri, lakini madhara makubwa wanapata wazazi wao, babu zao, na hao ndio wengi wanapoteza maisha. Kwa hiyo jana niliona mkuu wetu wa mkoa ametoa tangazo hapa Kilimanjaro kusisitiza watu kujikinga. Hili ni jambo muhimu kwa sababu maambukizi yanapopungua katika jumuiya, basi idadi ya wagonjwa wanaokuja hospitalini wanakuwa wachache. Na hii ndio njia pekee kwamba tupunguze maambukizi katika jamii ili wale wanaugua wawe wachache, ili hospitali tuweze kuwahudumia vizuri. Hilo ndio rai yangu kwamba zile njia zote ambazo tunazifahamu, kuvaa barakoa kila unapotoka nje ya nyumba yako, vaa barakoa, haina shida, vaa barakoa. Na ukivaa barakoa unajikinga wewe mwenyewe na unamkinga mwenzako. Hilo moja. Na ile jambo lingine la kuepuka misongamano, na mkuu wa mkoa jana amesema vizuri, watu waepuke misongamano, hakuna sababu. Kama sio kitu cha usiende sehemu ambazo kuna watu wengi, kaa nyumbani. Ni kipindi kifupi, hii wave ikiisha mambo yatarudi kama ilivyokuwa huko nyuma.